Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi wote wa darasa la nne, na wakaribisha katika somo letu la Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe. Kiswahili ni lugha ya taifa kulingana na katiba yetu ya Kenya. Wanafunzi, leo hii tunaangalia maswali kuhusu mavazi. Mavazi tulikuwa tumesoma katika kipindi chetu kilichopita, ambapo tulizungumzia kuhusu mavazi. Nilisema mavazi ni nguo zinazovaliwa mwilini na binadamu ili kufunika uji na pia kumfanya aonekane nadhifu, ambapo tulizungumzia kuhusu mavazi kadha wa kadha. Tulizungumzia mavazi kama vile buibui, koti, kanzu, gagulo au gagro, kaptura, kabuti, kizibao, sketi, surupwenye. Tukazungumzia kuhusu sokisi, tukazungumzia kuhusu chupi au kocho, tukazungumzia surupwenye ambayo vile vile inaitwa ovaloli. Kwa hivyo leo hii mwanafunzi, nataka kukupa kazi maswali kutoka mavazi. Swali letu la kwanza, michoro ifuatayo inaitwaje? Mchoro huo wa kwanza uniambie mwanafunzi, huo ni mchoro gani? Pili, huo mchoro unaitwaje? Nne, uniambie huo mchoro nambari 4 unaitwaje? Unaandika tu jina lake. Tano, swali letu la kwanza, michoro ifuatayo inaitwaje? Mchoro huo wa kwanza uniambie mwanafunzi, huo ni mchoro gani? Hiyo nguo huwa inavaliwa na kina nani na inaitwaje? Nane. Nane, kuna hiyo nguo. Hiyo nguo ni nguo maarufu inajulikana vizuri, uniambie jina lake. Tisa, hiyo nguo ukiona hiyo imevaliwa na wanadada inaitwaje? 10, ambalo ndilo swali letu la mwisho. Ukiangalia huu mchoro, huo ni mchoro wa vazi lipi? Mwanafunzi, nakusihi ufanye hiyo kazi. Utakapomaliza kufanya hiyo kazi, upige picha unitumie kwa mtandao wa Viber. Viber hiyo ni WhatsApp kwa nambari ifuatayo: 0720086844. Na kutakia siku njema yenye furaha riboribo na baraka sufufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuumba mbingu na ardhi. Asanteni.